Wote uweni, wote uweni, uweni wote. Ndipo changamoto ya kanisa lilianzia pale. Sasa walianza kuuawa moja moja, wamemuua huyu nani, Shemasi Stefano kwa mawe. Walianza chokochoko, wakamkamata huyu mtu anaitwa Yakobo, mwanafunzi wa Yesu, kijana aliyekuwa hodari. Yakobo alikuwa mbabe wa imani. Hakuna mtu aliyehubiri imani katika mitume kama Yakobo, na aliweza kuliimarisha kanisa. Anasema mtu wa kwenu amepatikanika na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na awe anaimba zaburi. Hawezi awaite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mungu atamsamehe mgonjwa yule na kumponya, hata kama amefanya dhambi, Bwana atamsamehe. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Alafu anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama zetu, alinyonya maziwa kama sisi, anakula chakula kama sisi, anavaa nguo kama sisi, sio nabii kama tulivyo sisi. Leo anasimamisha mvua kwa miaka 3.5, na mvua ikaja kwa neno lake. Yeye ana nini? Analiuliza kanisa la mwanzo, kwa nini Eliya tuzidi hiyo imani? Kwa nini sisi tusiwe na uwezo wa kusimamisha mambo yanayoendelea? Wewe unashindwaje kusimamisha mambo? Kuna jambo linaendelea, kwa nini usilisimamishe kwa mamlaka ya dola za rohoni? Sasa shetani alipomwangalia hivi Yakobo, akajua huyu ni hatari, akamtuma mfalme, niulie yule. Kwa hiyo akatumia mamlaka ya dola, rais wa nchi, akamkata kichwa. Halafu mfalme, wakati huo kanisa lilikuwa limejisahau kwenye maombi, lilikuwa limejisahau kwenye maombi, maana makanisa huwa tunajisahau kwenye maombi. Tumepigiana simu na rafiki yangu yuko Mbeya, anaitwa Chiwinga. Malenda, unakuja lini Mbeya? Akamwambia mimi bado nipo kwenye maombi, sitoki mpaka nimalize. Hata kwa nilipata mwaliko kutoka Manyara, mwangalizi mmoja, tulipokuwa tunamzika Ruka marehemu, yule baba aliyekuwa mchungaji mweupe kajazia, yule baba nilipohubiri pale akanambia, Malenda, chonde chonde, naomba uje kwangu. Nikamwambia kuanzia tarehe 1 sitoki kanisani mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Sitoki, hata kama nipate mwaliko wa nani, siendi. Sasa huyu yuko Katavi lakini anataka niende Mbeya. Nikamwambia siwezi kuja. Akamwambia kwa nini? Sema tuko kwenye maombi, tunamaliza tarehe 8. Mmeanza lini? Sema tumeanza tarehe 7. Sema he, na sisi tuna maombi ya siku 97. Tulianza mwezi wa 6, si tarehe ngapi? Sisi tulianza tarehe 7, mwenzetu wameanza tarehe ngapi? Mwezi wa 6. Si tarehe 1 mwezi wa 7. Wao wameanza mwezi wa 6 tarehe kadhaa. Kwa hiyo na wao wanamalizia wiki hii, wanamshukuru Mungu Jumapili hii. Yaani watakuwa wanamshukuru Mungu. Jamani, sawa sawa. Kwa hiyo tukazungumzia mambo juu mamlaka ya maombi, naye akanisimulia ya huko na mimi nikamsimulia ya huko, kwamba maombi vile ambavyo Mungu anafanya kazi. Basi baada ya hapo tukapeana sema labda mwezi wa 12 tutaweza tukatoka na kadhalika na kadhalika. Sasa nini nasema hapa? Kwamba maombi si jambo la mchezo. Kuna lugha aliniambia, ndio nitaka nikwambie. Akasema, mchungaji, sisi bila maombi kanisa analolichunga yeye ni kanisa la Itende, no, Isanga pale Mbeya, kanisa la mwanzo kuliko la kwetu. Yaani sisi hili lilianza, wao walishaanza siku nyingi, tulimaliza shule pamoja na yeye akapewa kanisa gumu kidogo. Jamani, sawa sawa, yaani kongwe kuliko la hili la kwetu. Sasa lile kanisa anasema, mchungaji, mimi bila maombi kanisa lile siliwezi. Wako Wanyakyusa ndio wenye dini, yaani ndio wenye dini, halafu anakuja kuwachunga mtu kutoka Singida, lakini yule sio mtu wa Singida, lakini amekulia Singida, mshirika wa Wa Mwakitalime. Sasa walipokuwa anakwenda pale wakasema sisi hatuwezi kuchungwa na mtu, wanataka Mnyakyusa mwenzao. Sasa naye kutoka mbali akampeleka pale. Ikawa ni ishu shida. Lakini kabla hawajamjua walipata tabu. Walipomjua, wakagundua kijana mzuri sana. Yule kijana ni mtu wa maombi, huwa chakula chake ni maombi. Sasa mimi tukupatana naye kufunga siku hizi ngapi 100, yeye kafunga 97, sisi 100. Hatukupatana. Ila simu ya leo tu ndio ikatujulisha na yeye anamaliza 97, sisi tunamaliza 100 tarehe Jumatano. Sawa sawa. Kwa akasema bila maombi hatuwezi, kazi ni ngumu. Jamani semeni amina. Na mimi nataka nikwambie sasa, kanisa la mwanzo kama lilivyo leo sasa, likijisahau maombi yanajitokeza kujitokeza. Likijisahau maombi linajitokeza kujitokeza. Sasa sio kanisani tu, na kwenye maisha yetu ya kawaida, unapoacha maombi yanajitokeza ya kujitokeza. Sasa lile kanisa lilipoacha maombi, katikati yao akauawa mtume tena kwa kisu. Yaani kama hapa mbele yenu anachinjwa mtu, mnaona mbele yenu, ili nyinyi ikiwezekana mtawanyike. Mmeshanielewa? Sasa walijisahau. Sasa wakati wanalia, wanalia, wanaomboleza, ni kama mwewe. Mwewe wanaongozanaga wawili. Mwewe akikamata mmoja. Sasa nyinyi wakati mnazubaa mtasema shabeba nyingine. Sasa wakati kanisa linazubaa akabebwa na wapili. Wenzetu wa upande wa pili wanasema alimanusura. Ilikuwa ni sikukuu, watu wamejaa mjini. Sasa wakati watu wamejaa mjini, mfalme akasema nikisema nimchinje na huyu, watu wamejaa mjini wataleta ghasia. Sio wote wanakubaliana na kifo cha Yakobo. Kuna wengine wanaomboleza, wachache wanakubali. Sasa wale wanaoomboleza juu ya Yakobo watatufanyia fujo, nchi itakuwa haina amani. Mwekeni gerezani ili sikukuu ipite. Pasaka ikipita tutamtia nguvuni naye tumuue, ila mlindeni sana. Askari wa Kirumi anayemlinda Petro walikuwa wanne nje, wanaachiana zamu, mlango mmoja. Askari mmoja ana uwezo wa kukesha masaa 48 bila kulala tone la usingizi, masaa 48, halafu anapewa masaa 4. Yaani kuonyesha umakini, msije mkafanya mchezo. Huyu bwana akaondoka. Maaskari wanne, askari mmoja ana uwezo wa kukesha masaa 48 bila kusinzia, lakini anapewa shift ya masaa 4 ili kuweka umakini wa gereza. Na mimi nataka nikuonyeshe nguvu za Yesu zinavyoshuka hata kama kuna umakini wa gereza. Jamani, amina. Angalia, masaa 4 wanatolewa wanaingia wengine. Masaa 4 wanatolewa wanaingia wengine. Alipolala Petro amepigwa nyororo pande mbili. Askari wawili pia wapo mbali na wanne wa nje. Hapa kuna wawili mbali na wanne wa nje. Na kuna malindo mawili, lindo la kwanza, mlango wa pili na mlango wa kutokea mjini, na milango yote ina askari wanne wanne. Alipolala wawili na wote wanachana shifti. Nenda kaulize benki, kila baada ya masaa 2 anafunga benki, anageuka, wanaingia wengine. Usije ukasinzia. Majambazi wa sasa hivi wanatumia akili kwenye benki. Baada ya masaa 4 wanakuja defender inaingia pale, inatoa maskari wengine, wanafunga mguu, wanabadilika. Na Ikulu ni hivyo hivyo, na majeshi ni hivyo hivyo, maeneo yote ya ulinzi ni hivyo hivyo, masaa mane mane. Ndio maana unaona maskari ni wengi. Sasa wale maaskari jumla 10, wawili alipolala, wawili wanne geti la kwanza, wanne geti linalofuata. Sasa wakati wanalinda, Ya Petro. Nami nataka nikuonyeshe maombi yana uwezo wa kufanya mapinduzi na kufungua minyororo na mageuzi hata katika nchi, maadamu yule mtu mwe na uhusiano naye. Jamani, amina. Hatuwezi kupoteza nguvu kumwombea mtu ambaye sisi hatuna communication naye. Tunaomba kwa yule ambaye tuna mahusiano naye, tuna sababu naye, ana sababu na Bwana. Sasa wakati anaomba au kanisa linaomba, waliomba sana. Biblia inasema wakaomba kwa juhudi. Ninapoanza kuambia nyinyi kwenye maombi, tunapoingia kwenye maombi, watu wengi wanataka kutegemea nguvu za wengine. Nataka nikwambie, tumia juhudi kwenye jambo lako. Tumia juhudi kwenye hilo unaloliona, tumia juhudi. Usitegemee au usimsubiri mtu. Tumia juhudi. Kanisa liliomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro aliye gerezani. Wewe unaomba kwa juhudi kwa ajili ya nini? Sema amina. Jambo gani ambalo kwako linakukera kama kanisa lilivyokerwa Petro yuko gerezani? Na waliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Wakati wanaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, Mungu alianza kumsafirisha malaika kutoka mbinguni kwa jina anaitwa Gabriel, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwamba ninapozungumza mimi nawe, kanisa linaomba, linalia, linaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Teremka kaone kile wanacholilia. Semeni amina. Kumbuka Roho Mtakatifu alikuwepo, Yesu alikuwepo, wako katika Roho, lakini bado kwa special case ile ni ya malaika. Sema amina. Kwa hiyo vile vile kuna mambo mpaka leo anaweza tumwa malaika Gabriel au akatumwa Mikaeli au akaja Yesu mwenyewe au akaja Roho Mtakatifu. Inatokana au inategemea na jambo lako lina uzito gani. Jamani, semeni amina. Kwa uzito wa jambo lile, Yesu akaona hakuna haja mimi niende. Kwa uzito wa jambo lile hakuna haja kumtuma Roho Mtakatifu. Kwa uzito wa jambo lile tumtume malaika Gabriel, nani Gabriel, wala sio Mikaeli. Mikaeli ni mtu mkubwa sana, malaika mkubwa sana. Mtumeni Gabrieli akaonyesha uwezo wa kimalaika. Kwa hiyo wakati maaskari wale wanalinda wakiwa macho, Petro akiwa analindwa sana na malaika wawili ndani, moja mkono wa kushoto, moja mkono wa kulia, na amepigwa nyororo. Pale pale malaika wapo, wakaona chumba chote kimewaka moto. Shwa! Askari yupo, askari yupo, wakaa kama mufu, yaani zile nguvu hawawezi. Jamani, semeni amina. Nilikuwa naangalia mbwa mmoja, chui kapita pale, yaani chui alipopita nguvu za kunyanyuka yule mbwa hana, anapiga yaani chui kapita, sasa miguu ina hawezi. Semeni amina. Alafu chui akawa na mpango naye akapita tu, lakini nguvu za kunyanyuka zilimshinda. Sasa miguu inafanya nini? Inahangaika. Malaika alipotua pa, wale malaika kubeba silaha haiwezekani, wale nani, wale walinzi. Halafu akapewa amri, vaa viatu. Cha kwanza ni viatu, vaa viatu. Kwa hiyo akavaa viatu cha kwanza. Kuna somo hapo. Namba mbili, malaika alipopiga hatua ya kwanza akaambia vaa nguo tuondoke. Wale malaika walibaki wameanguka, hawawezi beba silaha wanazo. Na zile nyororo malaika hakuzifungua, zilidondoka kwa lugha yake. Jamani, amina. Malaika hakuzifungua nyororo, zilidondoka. Aliposema nifuate, wakati wanafika kwenye lango la kwanza, Biblia inasema lile lango lilifunguka lenyewe. Kwa sasa ukienda kwenye milango imekuwa mingi sasa hivi mingi, lakini ukienda pale makao makuu yetu, unapokuwa unaingia kwenye lile lango ni la kioo limefunga hivi. Ukifika wewe yaani wewe nenda moja kwa moja tu, hutakiwi, unaona kioo kinafunguka chenyewe cha. Wanaiga malaika alifanya haya.